Tukio linafanyika leo ni uzinduzi wa albamu ya WEUSI inaitwa Air WEUSI na listening.
Hii ni listening. Ye, uzinduzi ni kesho Elements.
Okay, sawa, huu ni listening ya album ya Air WEUSI na tumesikiliza baadhi ya ngoma, sio zote, ziko 14 right?
Album ya Air WEUSI, Fly Your Dream. Yeah. Yes.
Hebu tuzungumzie kwanza tukio la leo Nikki, linaweka historia gani kwenye muziki wenu?
Nafikiri kama watu wamefuatilia ni tukio la kibunifu sana kwa sababu limekaa kwenye theme. Album inaitwa Air WEUSI. Watu walioalikwa walitumiwa mwaliko kwa njia kama ticket za ndege. Wewe ulikuwa unaingiza unajaza, na theme ya leo inaitwa Take Off, kama ambavyo ndege na take off. Kesho tuna cruise na kucontrol. Ukiangalia props tulizovaa, material tuliotumia, yote yamekaa kwenye theme ya Air WEUSI, kwa sababu Air WEUSI ni album ya kucelebrate. Tunasherekea kusimama kuzipigania ndoto zetu, na hii album ni inspiration kwa mtu yote ambaye anasimama na kupigania ndoto zake. Kwa hiyo ni ile feeling kama unaenda kwenye your dream job, umefaulu mtihani, umeenda China kuleta mzigo, hiyo ndo feeling unaipata ukisikiza album ya Air WEUSI.
Okay, kwa maana hiyo sasa ndoto ambazo mlikuwa mmeziweka kama WEUSI zimefikia.
Yes. Imefikia, ndio maana umeona tumefanya listening. WEUSI ni brand, tumefanya na brand kubwa kama NS, tuko na Straight Up Vibe. Kesho tutakuwa Elements, Big Party Exceptional, ni cruise na control, kila kitu kitakuwa kama unaingia kwenye ndege.
Okay?
Yes.
Labda kwa mtu ambaye anataka kujiuliza labda swali moja tu kwamba labda lengo hasa ya WEUSI ilikuwa ni nini?
Yes. Air WEUSI ni kucelebrate sisi kuchagua kupigania ndoto zetu. Kwa hiyo hii ni album ambayo ina feeling, ina hisia za celebration. Tunasherekea kuwa WEUSI, tunasherekea kuwa na G, tunasherekea kuwa na Lodi. Lakini naamini mtu yote ambaye pia amekomaa na kufuata ndoto yake anaweza kusikiliza hii album. It's the celebration, lakini pia ni inspirational kwa watu wote ambao wanatokea mazingira yanafanana kama sisi. You can fly your dream. Unaweza kuipaisha ndoto yako.
Okay, Nikki, kwenye albamu yenu kuna track 14, lakini imekuwa surprise sana kuona kuna collab mbili tu kwenye albamu yenu. Nataka kufahamu nini hasa ambacho kimesababisha mkabania wengine wasiwepo zaidi kwenye albamu yenu.
Ni kwa sababu ya level. Albamu yetu kwa Tanzania umesha KHADIJA KOPA. Sisi tunaona ndo mtu ambaye amefikia level kwa kwenye album, kwa sababu tunamsikia KHADIJA KOPA tukiwa watoto. Tunaanza kurap tunamsikia. Tumehiti tunamsikia. Tumeenda kwenye matamasha tuko naye. Tunafanya endorsement deal tunafanya naye. Hata huo wimbo tulirekodi tulikutana naye kwenye deal, tumemaliza deal tukafanya. Kwa hiyo akasema KHADIJA KOPA ni definition ya viburi flow. Mtu ambaye anaweza kuishi vizazi na vizazi na sanaa izeeki. So tunasherehekea hiyo greatness. Ndio maana yeye akawepo kwenye hii album.
Kwa hiyo ukisema kwamba hao wengine hawakukidhi vigezo vya kuwa kwenye albamu yenu.
Hapana, sio kwamba hawakukidhi, lakini waliofanikiwa kuingia ni viwango kama KHADIJA KOPA.
Hajafikia level hiyo kama ya KHADIJA KOPA.
Kwa hiyo hapo maswali hakuna mengi. Pia unasikia sauti ya Jux ipo chini pale pia kwenye harmonies nini.
Kwenye bando.
Kwa hiyo bado familia mziki mzuri ndo tunazungumza. Viwango wanaweza kufika wengi, lakini viwango si unavisikia. Zingatia quality ya umo ndani, content na ufikishaji. Leo sio launching, leo ni premiere. Tulikuwa tuna premiere album yetu, maana imetoka leo. Kwa hiyo kesho tuko Element pale. Leo ilikuwa ni take off, kesho tutakuwa na cruise control, na baada hapo ndo tutawaambia launch ya album ni lini na ni nini kutoka WEUSI. Kwa hiyo tutashare na vyombo vya habari vote habari kubwa kutoka WEUSI soon, kwa sababu ndo kama tumeanza hivi. Kwa hiyo
Nikki,
Yeah.
karibuni.
pointi kubwa hapa ni labda kuwapa nafasi vijana ambao wanafanya vizuri pia, marapa ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava. Kama ulivyosema kwamba mtu ambaye kakizi vigezo ni KHADIJA KOPA.
Yeah.
Labda nyie kama WEUSI na ni watu ambao vijana wanawaangalia, inaleta picha gani kwenye industry?
Yes. Vijana ambao wanakuja kwenye rap, sisi tumeshawasaidia sana, tunafanya nao vitu vingi. Ukiongelea OMG ni familia ya WEUSI. Ukimwongelea Chinbizi ni familia ya WEUSI. Ukiongelea maproducer wengi ni familia ya WEUSI. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kufanya kitu special. Kwa hiyo tulihitaji mtu special kama KHADIJA KOPA, lakini sisi na marapa wote ni ndugu zetu na tunawasupport na tunawabeba wa kila namna. Yeah.
Kati ya comment ambazo nimeziona kupitia watu ambao wamepata nafasi ya kusikiliza albamu yenu, wanasema kwamba majina ya nyimbo kwenye albamu yenu yamekaa kikanda sana, yanasababisha hata wengine waone ugumu, yani kwa listi kwa ujumla ya nyimbo zenu.
Kwa mfano ngoma kama Air WEUSI imekaje kikanda? Videdly imekaje kikanda? Kamata Toto, ngoja, Kamata Toto.
Sasa yani kufahamu,
Sasa ulichosema sio sahihi, kwa hiyo nakurekebisha. Kamata Toto jina la ukanda gani? Videdly na ukanda gani? Air WEUSI na ukanda gani? Manje ina ukanda gani? Bando ina ukanda gani? Iko Mambo ina ukanda gani? Mbupo ina ukanda gani?
Sasa ukanda album imeimba Kifaransa.
yani maana yake kuna lugha fulani ya Arusha imekuwa ikitumika sana, wengine inakuwa ni ngumu kuelewa.
Summertime.
Hamna lugha ya Arusha.
Bando sio lugha ya Arusha, ila sisi tunatokea Arusha, kwa hiyo hauwezi kuzuia kuafektika na tunapotokea. Yeah.
Tuko sawa jamani, tuko sawa.
Na Bonta pia labda tunatamani kumsikia kidogo.
I think tuko sawa. Tuko sawa, cha muhimu tu.
Cha muhimu
Bonta ni full time doctor, sisi ni full time rappers MCs.
album.
Kwa hiyo majukumu ya kitaifa alionao ni mazito, muda wake ni mdogo. Kwa sababu sisi tuko full time huku, ndio maana umeona hii Air Weusi imekuja, lakini Bonta akiwa na muda utamuona kwenye project za Weusi zinazokuja. Yeah.
So cha muhimu, album Air Weusi inapatikana all digital platforms unazozijua wewe. Waende watu waka stream Weusi, Air Weusi, the best album 2021. You must get it, you must listen to it. Usije ukaanza kusema oh.
Zungumza kidogo kuhusiana na love ya S2kizzy kuchora tattoo ya Weusi.
Get that copy.
Zungumza kidogo kuhusiana na love ya S2kizzy kuchora tattoo ya Weusi kwenye mwili wake.
S2kizzy ni mtu ambaye tumeishi naye kama familia nje ya mziki. Tumesaidia vitu vingi, tumefanya vitu vingi. Kwenye mziki tumefanya naye makubwa. Mimi nafikiri ni mmoja wa watu wa kwanza sana kupiga naye hit ngoma yangu ya Hesabu. Ni watu wa kwanza kumwaminia na kufanya naye kazi. Kwa hiyo nafikiri yeye mwenyewe hicho kitu kimemgusa akachora tattoo. Yeah. Kama kuna swali lolote naweza nikamaliza.
Hawezi
Msemaji niko hapa.
Okay, sawa. Sisi tunashukuru, naomba mkapumzika my brother.
Yeah. Bana, thanks so much, tunashukuru sana kwa kuja. Love mliotuonesha tuwezi kuwalipa. Thank you so much.
Tegemea video za nyimbo zako zinaanza kutoka soon.
Next week tunatoa video ya Totle Monde. Yeah, alafu kama baada ya wiki 2 tunatoa video ya Iko Mambo. Alafu kama baada ya wiki 2 itafuata video ya Machete. Alafu itafuata video ya Air Weusi.
What's your favorite song kwenye list ya nyimbo zako zote? You have your favorite song?
Da, favorite song yangu labda nichague kama 4.
Tupe basi tatu.
3. Mbupu, Manje, Machete. Sema interlude nitaiachaje hapo?
The song ambayo ilikuwa na mambo ya Tabata Tabata, what's the name again?
Ya Iko Mambo.
Ilikuwa ya Tabata Iko Mambo. Ile nyimbo mbona kama ina vibe sana.
Iko Mambo.
Is it Unaona Mambo your favorite song?
Yeah, ndio maana kwamba favorite ziko nyingi na Iko Mambo naweza nikasema ndio wimbo wa kibunifu zaidi kwenye album.
Of course, true that.
Yeah.
Labda tutegemea na yenyewe within these weeks video.
Iko Mambo video zote zinatoka wiki ijayo, Totle Monde, Iko Mambo, Machete, Air Weusi. Yeah. Bana, thank you so much.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.